Mshtakiwa huyo amefikishwa katika mahakama hiyo mapema leo Julai 9 mwaka 2024 na kusomewa shtaka hilo ambalo anadaiwa kulitenda Juni 2 mwaka huu katika eneo hilo kinyume na kifungu cha sheria cha 154 kifungu kidogo a cha kanuni ya adhabu sura ya 16 marejeo ya mwaka 2022. Mbele ya hakimu mfawidhi wa mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Mwanza Eric Malei, waendesha mashtaka wa kesi hiyo ambao ni wakili wa serikali Margaret Mwaseba na Masa Mtiti waliitaja kesi hiyo kuwa ni kesi namba 1883 ya mwaka 2024. Hata hivyo, mshtakiwa alikana shtaka hilo na yuko nje ya dhamana baada ya kukamilisha masharti aliyokuwa amewekewa ambayo ni kuwa na mtumishi wa serikali pamoja na bondi ya mali isiyohamishika yenye thamani ya shilingi milioni 5. Kesi hiyo imeahirishwa hadi itakapotajwa tena Julai 16 mwaka huu ambapo itaanza kusikilizwa kwa hoja za awali. Mshtakiwa huyo anadaiwa kutenda kosa hilo Juni 2 mwaka huu na alikamatwa Juni 13 na kufikishwa katika kituo cha polisi cha wilaya Nyamagana. Awali, mshtakiwa huyo aliingia katika mahakama hiyo majira ya saa 4 asubuhi akiwa amepanda gari aina ya Toyota Land Cruiser huku akiwa amezungukwa na ulinzi mkali wa polisi ukiongozwa na mkuu wa upelelezi wa mkoa wa Mwanza Sudi Yesaya.
Leo tulikuwa na kesi namba 1883 ya 2024 ya jinai ya dhidi ya mshtakiwa Ismail Yahaya Nawanda. Yes, leo ilikuja kwa ajili ya kutajwa kwa mara ya kwanza, akasomewa hati ya mashtaka. Ikaahirishwa mpaka tarehe 16 mwezi huu. Jambo linapokuja mahakamani unaiachia mahakama. Jambo linapokuja mahakamani unaiachia mahakama. Yes. Kwa hiyo tunaiachia mahakama na hatuwezi tukaongelea ushahidi kabla hata kesi haijaanza. Si ndio maana mwandishi wa habari? Huwezi kuvuka daraja hujafikia mto. Kwa hiyo nafikiri tu tusubiri tu kesi itakapoanza kusikilizwa, na kwa sababu kesi inasikilizwa ni kesi za wazi. Umma kama una shauku ya kusikiliza una nafasi ya kuja kusikiliza kesi. Sio kwamba inasikilizwa katika chumba kilichofungiwa cha hakimu labda na shahidi na mshtakiwa. Ni open court. Tuna lugha hiyo ya Kiingereza open court. Kwa hiyo jamii na mtu yoyote ambaye atakuja kusikiliza atakuja kusikiliza.